Pata bahati, tuna wageni wengi wakiwemo mawaziri wa nishati katika nchi mbalimbali, lakini pia mabalozi wa nchi ambazo zinatafuta kupata fursa hapa nchini na wageni kadhaa ambao ni wadau wa sekta ya nishati. Kongamano hili la kimataifa kwa kipindi cha miaka miwili tulikuwa hatujalifanya hapa nchini kwa sababu ya tatizo la COVID. Lakini mwaka huu kwa sababu nchi nyingi tatizo la COVID limepungua kwa kiasi kikubwa, sasa tumebahatika kupata wageni wengi sana ambao wamekuja nchini kwetu, watapata maelezo ya nchi yetu kupitia wizara husika, fursa zilizopo katika uwekezaji wa ujumla, lakini pia kwenye nishati. Na mnyewe mnajua fursa tulizonazo nchini, tuna maji, tuna maeneo mengine ya gesi, jua, lakini pia na makaa ya mawe. Yote haya ni maeneo ambayo wadau wanaweza kuja kuwekeza hapa nchini. Maboresho yaliyofanywa kwenye uwekezaji yanapelekea wizara yetu kupata mafanikio pia kwenye uwekezaji wa nishati. Na tunatarajia baada ya kongamano hili ambalo litakuwepo la siku tatu, litajadili kwa upana fursa zilizoko nchini, wajibu wao, nafasi yao kuja kuwekeza nchini, uhuru tuliowapa, milango tulioifungua. Tunatarajia pia sekta ya nishati itakuwa katika sekta mbali, katika nyanja mbalimbali ambazo zitaelezwa kwa wageni wetu, lakini na wao wataeleza ni maeneo gani wangependa kuja kuwekeza, uzuri na changamoto zilizopo. Sisi kama serikali na kama kwa maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kwamba wawekezaji wote wapokelewe, wawekezaji wapewe nafasi ya kueleza maeneo ambayo wanataka kuwekeza, lakini wawekezaji waambiwe na wahakikishiwe sera ya nchi yetu, uhuru katika uwekezaji, utulivu tulionao nchini unaendelea kuvutia walio wengi. Kwa hiyo kikao hiki cha siku tatu au kongamano la siku tatu, mijadala yake itakuwa mizuri zaidi, na Watanzania muone kuwa hii ni fursa ya kuwa na kongamano kama hili ambalo makongamano haya yanaendeshwa zaidi kwenye nchi nyingine, lakini leo tuko hapa nchini. Hapa kwetu Tanzania hili ni kongamano la 4. Na kongamano hili ndio lililopelekea sekta hii kupata mafanikio. Nimepita kwenye mabanda ya wadau waliojikita kwenye sekta. Tumeona makampuni ya uchimbaji wa gesi na mafuta, tumeona makampuni yanayotumia nguvu za sola, tumeona makampuni ambayo yako tayari kuwekeza kwenye upepo kupata umeme na sekta mbalimbali. Lakini tumeona pia wajasiriamali ambao wanajihusisha katika kusupply mitambo, kusimamia mifumo yote ambayo inaweza kusaidia kuwekeza. Na kongamano hili Tanzania linaratibiwa na wizara zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yote iko hapa. Kwa hiyo watakapokuwa najua fursa ni pande zote za muungano. Tunatarajia baada ya kikao hiki tutakuwa na jambo ambalo litatuletea manufaa wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania mjue kwamba tuna shughuli hii muhimu iliyoko hapa, tuna maonyesho, wanaalikwa kuja kuona maonyesho, kukutana na wadau, kupata maelezo ili pia tuwe na uelewa mzuri kwenye sekta hii. Jitihada zetu za wizara, jitihada zetu za serikali kwa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaamini sekta hii itaenda kwa kasi katika kipindi kifupi sana, na matatizo tulionayo yatakwisha kwa kiasi kikubwa. Umeme tulionao utaimarika na utaongezeka, hata utakuwa gharama nafuu, na ndio kwa sababu serikali sasa tunapeleka mpaka vijijini. Tuna uhakika wa kupeleka umeme vijijini, na tunaendelea kuhamasisha Watanzania kila mmoja kwenye nyumba yake aweke umeme. Hatuna shida ya umeme kwa sasa, kwa sababu taratibu zetu na wadau wetu wanaofanya kazi na sisi wanaendelea. Kwenye sekta ya mafuta mmeona tuna mradi mkubwa kutoka Uganda kuja Tanzania. Mradi ule unaendelea vizuri na kampuni ambayo inashiriki kamilifu ya Total imejipanga vizuri kwa serikali zetu mbili za Uganda na Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwenye sekta hii. Lakini nataka tuimarishe pia sekta za mafuta na mabomba kama vile kutoka hapa mpaka Zambia. Nataka pia tukata tukatize nchi yetu twende Rwanda, Burundi na Kongo. Uwezekano huo tunao. Miradi kama LNG ambao umeshasainiwa kwa mara ya kwanza na mjadala unaendelea. Watasaini tena mwezi wa 12 mjadala uweze kwa ili waanze kazi mara moja. Tuna matumaini makubwa sana. Sasa tumeona spidi ya majadiliano kati ya serikali ya Tanzania kupitia wizara yetu na wadau ambao wanawekeza kupitia makampuni kama Equinor na wengine ambao wako kwenye ile consortium yao. Tunatarajia mradi huo utaanza na taifa litanufaika.
Kwa matarajio yetu ni kunufaika sana kupata mapato makubwa kupitia mafuta na gesi.